Akiba umeiweka wapi? Akiba yako umeiweka wapi? Akiba yako umeiweka wapi? Na leo kwa neema ya Mungu tutarusha kanisa la Ukumbi kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kuna baadhi ya washirika tumeanza bado tutahojiwa na utaji miaka aliyozaliwa na miaka aliyookoka sio lazima sana. Akiba yako umeiweka wapi? Kuweka akiba ni gharama. Zamani wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweka mbegu za mahindi kwenye chombo, wanazifukia zisiliwe. Mungu asifiwe. Mtoto unamwambia mama, kuna mahindi yako kutoka sana, unapiga makofi, anaweka akiba ya mbegu ya baadaye. Na ile mbegu inapowekwa inafika mahali wakati wa mvua inaponyesha, kama wakati wa sasa, ile mvua inanyesha, watu wanapanda. Akiba iliwekwa ndoo moja, lakini unaweza kuvuna gunia mpaka 8. Jamani, haleluya! Sasa akiba yako umeweka wapi? Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 8, yule msomaji wangu. Mithali 6 sura ya 6 mpaka 8.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ewe mvivu, mwendee chungu,
Ewe mvivu mwendee chungu,
zitafakari njia zake ukapate hekima,
utafakari njia ya mdudu anayeitwa chungu,
kwa maana yeye hana akida
kwa maana yeye hana akida, maanake hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu,
wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula
lakini yeye hujiwekea akiba ya chakula
wakati wa jua,
wakati wa jua,
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
hukusanya chakula tele wakati wa mavuno. Huyu ni mdudu mdogo sana ambaye Biblia imemtoa mfano mzuri kwamba huyu mdudu ana akiba anaisimamia wakati ana kiongozi ambaye yuko juu yake. Kiongozi maana yake ni kiongozi, mtu ambaye anakuelekeza jambo la kufanya, anakuelekeza ufanye 1 2 3, anakuelekeza utende 1 2 3 5. Kiongozi ni kielelezo, kiongozi ni njia. Sasa Biblia inasema mdudu huyu hana kiongozi wala akida ambaye ana uwezo wa kumuongoza namna ya kufanya. Jamani, haleluya! Ambaye ana uwezo wa kumwambia atafute akiba ya chakula. Lakini mdudu huyu Biblia inasema ni mtu mwenye jamani, mwenye akili sana. Mwambie mwenzako wewe una akili. Mgeukie jirani yako mwambie wewe una akili sana. Mwambie jirani yako wewe una akili sana. Hebu rudia kusoma rafiki yangu.
Sura ya 6 mstari wa 6 inasema, ewe mvivu mwendee chungu,
Ewe mvivu, mvivu mwendee chungu.
zitafakari njia zake ukapate.
Jitafakari njia zako hata hapa. Yaani ewe mvivu mwendee chungu, yaani mdudu huyu. Halafu jitafakari wapendwa njia zako. Ujitafakari kwa nini jinsi ulivyo, kwa nini uko hivyo, kwamba mdudu huyu ametolewa mfano, muangalie. Twende baba.
Mstari wa 7, kwa maana yeye hana akida
Kwa maana yeye hana akili, maana hana kiongozi
wala msimamizi wala mkuu,
wala msimamizi juu yake,
lakini
lakini anaangusha maneno yaliyotangulia.
hujiwekea akiba ya chakula,
Hujiwekea akiba ya chakula,
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
hukusanya chakula chake wakati wa haki. Yaani huyo mdudu anakusanya chakula wakati wa njaa, Wakati nimesoma hili andiko mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 11, wa 10. Wengi wenu mnaifahamu Mafiga, tuna eneo dogo sana. Sio kanisa likajaa, nikaambia watu wakae mpaka madhabahuni, nikabakiza eneo la kuhubiri tu mwenyewe. Masuala ya kuombea watu, huwezi kuombea na shika maombi ya kujisikia, shika kichwa chako naomba, maana niko katikati watu wamejaa. Nikamuuliza Mungu, hii ni nini? Tukachukua viti vyote vya ofisini vikakalia watu. Halafu mwaka juzi nikaanzisha kitu kama hiki cha kwenu. Wakati kanisa mimi wapendwa naachiwa kanisa lina madeni si chini ya milioni 8. Akaunti nasoma shilingi 20,000. Alafu nimeachiwa kanisa. Baba ameniombea na baba akanitia moyo. Pastor Phil akasema utashinda. Nikigeuka upande wa kina mama ninaona madeni yamejaa kuanzia jimboni mpaka mission. Nikigeuka upande wa parish ninaona madeni. Nikigeuka upande wa uinjilisti ninaona madeni. Kanisa limezunguka madeni kama kanisa la Daudi wakati nakabidhiwa lilikuwa na madeni. Na kwa bahati nzuri watu wenye mili kama ya kwangu hawahesabiwi kama wana hela. Ukitembea unaona tajiri, ukitembea gari unaona hela, kwa sababu unajua moja mbili tatu. Ukienda jimboni kikao kikikaa, mwenyekiti wa kina mama alikuwa mama mzuri na mpenda rafiki yangu sana. Yule mama alinyosha kidole, baba alikuwa jimbo Fumbo haiwezekani, wa mama wadaiwa. Ukienda kwenye idara ya vijana sema wanadaiwa. Kanisa lina deni. Nikafikiri ewe mvivu, ufikiri kwa chungu, mdudu mdogo sana anajiwekea akiba wakati wa nini wapendwa? Wa jua kuwaka. Na anapoliweka ile akiba wakati wa masika, ile mbegu aliyoweka inaanza kufanya kazi. Akasema ujifunze kwake. Nikaanza kutafiti mdudu ule anafanyaje, anafanya fanyaje, anaweka vitu vidogo vidogo. Ndio maana wakuta wale wadudu wakati ambapo kiangazi kimechachamaa, yeye anakuwa na udongo wenye unyevunyevu. Nikaingia kwenye maombi ya siku kadhaa, nikamwambia Mungu, nafanya nini? Natoboaje hapa? Wakati ule nakumbuka miaka nasoma pia chuo. Kwa chuo nalikuwa kwa neema ya Mungu nikalipua mwaka mzima. Nikasema haiwezekani. Nikapata safari moja kwenda kanisa moja la askofu wetu mpendwa Batenzi. Wakati wa mfungo ile matangazo nikasikia wanasema wanayo akiba ya milioni 170. Nikasema kwa Mungu inawezekana. Mpigie Mungu makofi. Nikajifunza. Mungu akanionyesha hapo unahitajika kuwa na akiba ya kutosha ili kufuta mambo yote ya kazi. Nataka nikwambie, ukiona mtu amefanikiwa maisha yake, alishawekeza toka zamani. Ukiona watoto wamefanikiwa, watoto wameendelea, watoto wanafaulu, watoto wanashinda, iko akiba ambayo watu waliwekeza. Hata hizi tairi tunazokanyaga hizi, kuna watu wameweka akiba zao kwenye tairi hizi. Ukiona watu kuna bati juu, kuna spika hapa, kuna vitu watu wamekalia, kuna watu waliumia na watu wakatengeneza na watu wakafanikiwa. Ukiona mtu anafanikiwa, usikalie kusema huyu ni Freemason, huyu kafilisika. Freemason ni mawazo ya kijinga, maana Mungu tunayemwomba ana uwezo wa kuinua mtu akampandisha viwango, akampa utajiri. Nataka nikwambie, usimpe shetani kichwa. Utajiri ni wa kwetu wenyewe, tunapewa na Mungu aliye hai na Mungu anayeweza na Mungu anayetuinua. Jamani, haleluya! Watu wengi wamejinafsi, yaani unajua Kiswahili wangu walokole, tunaomba wenyewe, tunajani wenyewe. Leo ukiona mtu kanunua gari, kajenga nyumba nzuri na kila kitu, huyu sio bure. Sasa unataka tufanye tuishi maskini wote? Mimi siwaelewi. Nimesikia hapo matangazo ya Ijumaa, mtaombea si Tanzania sawa, lakini mtaombea watu wabarikiwe, watu wafanikiwe.
Wakifanikiwa ni shida. Nilikuwa naambia mahali fulani, wamezoea kuona wachungaji wamevaa nguo upande huku nguo nyingine, upande nguo nyingine. Ah, we. Sasa mchungaji akiwa mchafu mchafu, mimi yote mchafu tu. Kibana mimi naona kabinti kangu. Mabinti hivi. Kuna wengine mko hapa ndio ile miaka 18 choka mbali. Siseme amina. Na uwezo kumsifia mke wako mbele za watu, unamjua jinsi huna uwezo wewe. Mimi yule pale. Mwingine hamna uwezo wa kuwasifia. Sina mjui ya nini. Lakini mimi huyu hapa kaweka kiburi pembeni. Mungu akubariki mzee nani sio? Mwambonde sema yeye Mungu akubariki sana. Hawa wazee wananibariki sana kwa station. Hawa wazee wale wazee. Sasa mimi ndoa yenyewe ina miaka miezi 10 tu, miezi 8. Na miezi 6 tu, vurugu vurugu benchi. Miezi 6 ni miaka ya kutoka out. Kwenda kula maisha. Maisha ndo haya haya. Unang'ang'ana maisha tutatoboa lini? Ulishindwa kula nguruwe ukiwa na miaka 30. Utakula kula miaka 70. Umechanganyikiwa. Maisha ndo haya. Siku moja nikatoka out na watoto wangu. Nishaweka akiba mimi toka vijana. Huyu mama anajua mimi mtoaji toka kijana. Sianza kutoa leo. Ukishaweka akiba maisha ni mteremko. Unapita na majaribu fya fya, unanyoka. Unateleza kidogo na ganda afu unanyanyuka. Sasa wengine ndio wabahili toka mnaokoka mko hapa. Kutoa mpaka ulie. Ta ta. Tunapiga hengele kama shule za zamani, si mko hapa? Nisikia mfuko wa maendeleo. Walifanya maendeleo zamani. Mimi nafikiri tutafanya kesho kutwa. Kesho kutwa unajua utaishi. Mwambie mwenzako fanya mapema. Unajua wengine ni wabaili mpaka majeneza yenu yatakuwa ya kawaida. Mbaili mpaka kaburini haipo hiyo. Jamani amina. Jamani amina. Unajua mimi nimewahi kulima mchicha. Nimewahi kulima mchicha mimi. Alafu mchicha ule nikaulima ukatoka vizuri, alafu kanenepa, alafu kakosa wateja. Alafu kaanza kutoa nini? Lile nini ya juu? Mbele wele maua. Alafu nikapiga magoti na maana Mwenyezi Mungu, mimi nimetumia nguvu na hela hii nitolea fungu la kumi. Nataka ijulikane Mungu upo au haupo. Nilishaweka akiba kama chungu. Siku nimeimba tu kanisani nikaabudu watu wakaenda kwa lugha, kumbe kuna afisa mmoja kakaa katulia. Natoka ibada sema njoo hapa. Una kazi gani? Kama mimi kazi yangu kuimba. Kuimba tu, mke wako anaishi hapa, tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kesho njoo ofisini. Nafika ofisini, baba watu mko mle ndani. Sijawahi kupanda defender toka nizaliwe. Akasema ingia kwenye defender, nikamuuliza naenda wapi? Akasema naenda kwa mkuu wa mkoa. Nimefika pale najaza mkataba, sijui hata imeandikwa nini. Mambo ya kusoma soma hizo kajua na usifanikiwe. Hapa sisoma akafanikiwa. Hiyo sipo hivyo jamani. Watu wa PhD mpo. Unasoma mpaka nywele zimenyoka afu baada ya saa 7 na kuajiri. Jamani amina. Jamani amina, naona kama binti yangu, simama binti yangu. Simama mwanangu, hapa anatoa wewe mtendaji. Huyu mtendaji, huyu mtendaji. Njoo binti. Huyu ni mtendaji. Kanatoa. Simsifie mtu amekufa. Kanatoa. Huyu ni binti yangu kabisa. Toka mbele kabisa. Huyu mtendaji. Mtendaji, anahukumu kesi. Lakini anaimba kwako. Sasa mchungaji, nimetoa sadaka, nimeenda vizuri, naomba niombee mambo matatu. Jambo la kwanza nipate kazi. Jambo la kwanza nipate mume, jambo la pili nipate kazi, jambo la tatu niwe nikue kilo vizuri. Nikaba yote majira kama hayo utajibiwa. Haijakaa sawa mtendaji akapata, haijakaa sawa njemba ikajitokeza. Hapa ni mali ya mtu. Haijakaa sawa yuko kanisani. Unamwambia nini? Kwa mambo yale ya kisheria sheria nakuta binti yangu ya bibi chapa mambo ya hivi. Huyu ni mwanangu. Hivi nasubiri wajukuu. Kuweka nini? Akiba. Kwamba huyu chungu ni mdudu mdogo sana, lakini anajiwekea akiba wakati wa nini? Wa kiangazi. Halafu wakati wa masika anatoa. Maana yake ni kwamba ni nini? Kuna kipindi ambacho tunawekeza kwa Mungu, halafu kuna kipindi tunapopita kwenye changamoto, ile akiba tunaweka kwa Mungu inashuka yenyewe inafanya kazi.
Unajua tunabembelezana, Bwana asifiwe. Kuhani ni mdomo wa Mungu eti. Wangapi wanaamini? Maana kizazi hiki mpaka mahubiri wataka tuwachagulie. Na sasa pastor ungekuwa unahubiri hivi. Yaani mtenda dhambi anaelekeza namna ya kuhubiri. Hapa hayapa. Ukihubiri kunyosha hivyo, anaona mtenda dhambi mwenyewe, mimi nimenyosha hivi. Sijanyosha mtu jamani. Ukinyosha hivi, mbona mchungaji umeniona? Sijakuona, hujawa mwenyewe. Nikafika kanisani nikajielezea. Tipu ya kwanza milioni 70. Aha, pige Mungu makofi. Mwenyekiti wa kama mnadaiwa bei gani? Tunadaiwa 760,000 hizo hapo. Mwenyekiti wa vijana anadaiwa shilingi ngapi? Tunadaiwa 250,000 hiyo hapo. Chama kingine chama gani sasa? Mwinjilisti hawanaga madeni, maana mwinjilisti hawanaga mfuko. Ukiona mwinjilisti na hela nyingi wanaleta migogoro, maana wana maneno mengi. Wale kikao kinakaa, mnahubiri injili, mnavunja mfuko, mnaendelea na safari. Mwinjilisti hela hamna. Hela zinakaa kwa mfuko wa nini? Wa kanisa. Wainjilisti walikaga na hela, mtagombana, mtasherehe. Yerusalemu walikaa na hela nyingi, wakaanza kukumbuka wajane na yatima. Wainjilisti hela zao zinakaa mfukoni. Na ndio wapi tunaambia mnachanga ugali, mkimaliza kuhudumu na mfuko unafanya pendo, unafariki. Nikaita kwaya, mna shida gani kwaya? Sisi turekodi miaka 7, nikaba tunaita studio hapo kutoka kama mtarekodi milioni 2 hizo hapo. Tukamalizana. Tukaita nini kwaya gani? Nini nao wanaitwa IUC, hamjaolewa, nahitaji mkupeleke watu waone. Milioni ngapi nataka? Milioni 1. Chukueni hiyo hapo. Kufumba na kufumba kama mwasi mambo madeni yanafutika. Maendeleo ya kanisa. Sumpe Mungu makofi, haleluya. Akiba. Mungu akanisaidia, akaniwezesha, tukaendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. 2020 tukajenga kanisa. Nashukuru Mungu, waandishi wale wakaandika akafika milioni 150. Mfuko wa maendeleo tunachota na tunachanga. Tukamaliza. 2026 kanisa limejaa. Alafu tunazunguka majirani wakasema hatuwauzii jengo. Alafu akaandika nyumba zenu ogopa matapeli. Likaniuma kweli. Kama Mungu nafanyaje? Mungu akanionyesha watu wamekaa chini na juu. Chungulia mfuko wa maendeleo una milioni 24. Nikamwambia wazee, nikamwomba Mungu, nikatoa ramani kimya kimya kwa hela yangu, nikamaliza. Nikamwambia wazee, nataka tujenge ghorofa. Nikaonyesha ramani, nikasema hiyo imekaa vizuri. Kaitoa kuta kanisani, akasema mzee, tunajenga. Hakuna watu wagumu na duniani wasumbufu kama injinia. Wanakutisha, huwezi kujenga. Majengo yanajengwa na imani, wapendwa, bajeti zinafuata baadaye. Jamani, haleluya. Hata maisha ya kawaida ukiendekeza sana bajeti huwezi kutoboa. Hata watoto wetu wanamaliza kwa njia hiyo, wapendwa, kwa imani. Mpaka vijana, ukiweka akiba kwa Mungu, hata swala la mahari, hakuna mtu yote anayeweza kusema swala mahari akusanya za eneo. Hayupo. Unaweza kusema mahali kijana wangu akasema mimi na hela mtu naye kama sawa, akakusanya hela za mahali akaweka benki, bajaji akaiba benki na hela zake zote. Alafu kesho ataka kulipa mahali. Nikamwambia vipi? Sasa mchungaji nimechangia kama utaratibu kwa pale pale, kesho kutwa naenda kulipa mahali. Ndio ujue Mungu yupo. Kawaita wazee wa kanisa, tukachanga hela, tukamlipia mahali. Ni siri yetu, hakuna anayejua kanisa. Nikamwambia mzee wa kanisa, huyo akiba bado hajakaa vizuri. Tukimpa atapoteza, nenda naye. Maana wengine wao wanapata akiba baada ya kuoa. Sione wanasumbua sumbua, akioa mke akina kaa vizuri. Naona kama yupo huku mapepo mapepo, sio mapepo, atakaa vizuri tu. Akiba. Mwambie mwenzako akiba. Sema akiba. Akiba yako, kuweka akiba ni kuweka kwa mweka akiba anakuwa na akili nyingi sana kuliko watu wengine. Mweka akiba anakuwa na akili nyingi sana kuliko watu wengine. Mithali 30:24, 28. Kuweka akiba ni kuwa na akili nyingi na mafikirio mengi. Unaweka akiba juu ya watoto wako, unaweka akiba juu ya watu mbalimbali.
Na Sulemani. Ndio baba.
Methali 30 mstari wa 24 inasema kuna viumbe vinne duniani
Kuna viumbe vinne vingapi jamani? Duniani. Viumbe vingapi jamani? Hebu inua mikono. Viumbe vingapi jamani? Wapi jamani? Ni Biblia Yesu mimi.
vilivyo vidogo,
Vilivyo vipi jamani? Vidogo.
lakini vina akili nyingi sana.
Lakini vina akili nyingi sana. Yaani viumbe vinne duniani vyenye viumbe vidogo sana visivyokuwa na nyama, ukivikanyaga hivi unakanyaga kama sisi.
Chungu ni watu wasio na nguvu.
Chungu ni watu wasiokuwa na nini baba? Wasiokuwa na nini baba? Sema.
Chungu ni watu wasio na nguvu,
Na nini? Na nguvu. Chungu ni watu wasiokuwa nini?
lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Hujiwekea chakula wakati wa hai, maana wakati wa neema.
Wibari ni watu dhaifu,
Mwibali ni watu dhaifu,
lakini hujifanyia nyumba katika miiba,
hujifanyia nyumba katika nyumba, nyumba katika nyumba.
miamba. Namba nirudie 26.
Soma baba.
Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme,
Nzige hawana mfalme,
lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
wakiingia shambani kwako mahindi yanabaki. Jamani, sisi wakati tuko pamoja. Yaani nzige ni wadudu wa kawaida, ila wakiingia shambani kwako wanaacha mahindi mengi, si ndio mama? Wanafanyaje? Wanamaliza. Yaani ni watu wadudu. Yaani unajua nzige wale nafananisha ingekuwa kama ni hili kanisa letu hapo jamani, na hapa ukumbi wa Mfalme Sulemani. Tunaposema leo ni kuomba kwa pamoja, hakuna atakayesalia. Jamani, haleluya. Tunaposema leo hapa tunataka kila mtu kwa nafasi aliyonayo afanye jambo kwa umoja kwa yetu nao, hakuna atakayesalia, akiba atabaki. Nzige ni watu wa kawaida, lakini wakipambana pamoja Mungu anafanya. Na mimi nataka niwaambie wapendwa katika Bwana, ili tufanikiwe mambo yetu, lazima tuwe na umoja wa pamoja kutenda mambo makubwa ambayo mbingu zielewe. Hakika wana wa kumbe wa Mfalme Sulemani wana jambo lao. Leo unakuta mpaka sasa hivi si kufanyaje kumfanyia si kitchen party, si kupicha watu, unasikia tuchange, fika kina mama hauna hela. Mpaka mnakwazana wengine. Kina mama, Mungu awabariki sana. Tupigie makofi kina mama. Wanachanga mchango vizuri kina mama, lakini ndani ya kina mama wapo wasumbufu. Hapa hawapo. Hili kanisa la Kitumbe, kanisa tulivu. Kuna ni mama inateleza kama kambale. Mijanja mijanja, maneno mengi kama paka, lakini maneno machache kama wewe. Nakusema mama yuko hivi tu. Yaani toka ukoka ni mwaka wa 20, ni mjanja mjanja tu, mjanja mjanja. Mama mmoja kanisani pale, yaani yeye anajifanya mtakatifu, anatafuta mama anachangisha, ananunulia mama gauni. Ni kama hebu angalia hizo gauni sio kakae. Anatoa hela. Jina yake andika sema mama, si ticha tu hapa, sihitaji magauni, mume wangu yuko haya atanunua. Yaani kuna watu wajanja wajanja kanisani. Yaani kwenye mchango sasa mchangisha anachukua karatasi wa kwanza hivi, anaandika anaandika anaandika, alafu ya tano sita anakabidhi mchango. La kwako limo. Hapa hawapo. Nzige ni wadudu wa ajabu sana. Tena nzige ukimkanyaga harufu yake ni kali. Lakini nzige wale wakivamia maharage yanabaki. Nzige wana umoja, nzige wana ushirika, wakivamia shamba linabaki mabua matupu. Jamani amina. Jamani amina. Wa baba amina. Huwa haipendezi mwanaume kuwa mjanja mjanja, haipendezi kabisa. Yaani mwanaume kabisa wewe toka umeokoka mjanja mjanja tu. Biblia inasema toa kwa kadri ulivyofanya tena. Ulijaliwa Mwenyezi Mungu. Mimi na rafiki zangu wengine walikuwa wajanja wajanja, leo wanahangaika. Mimi mwaka mzima nashughulika na kanisa, wakati mwingine posho naamua kuiachilia. Kwa nini? Kwa ujenzi ule, ujenzi ule.
Mnaanza wengi, mnamaliza nini? Wachache. Namshukuru Mungu, hao vijana naomba tuwapigie makofi. Mimi 70% kanisa ya vijana na wakaba sio mchezo. Na nishapiga marufuku mwimbaji ambaye atoe sadaka Jumapili hafai kuwa mwimbaji. Na wananijua. Mwimbaji ambaye anashindwa kushona sare ya shilingi 1000 hafai kuwa mwimbaji. Yaani eti sare ya 1000 hashoni, ila nguo ya 400 hashoni. Si pepo huyo? Yaani sare sasa hivi kitambaa ni shilingi 2000 ya kwaya hashoni. Ila nguo ya kwake mama shilingi ngapi? Mama mama yangu. Hii nguo si 50,000, si 200,000. Mzee amejitahidi baba watu. Unamwona tu mwenyekiti wa kina mama anayemvalisha mnamuona. Nguo hii ananunua ila sare ya shilingi 2000 lakini hiyo ni roho. Ni roho. Tukisema wamama leo tunataka tushone sare, unasikia wapinzani wale wameanza kwanza, kitambaa chenye kibovu hakivutii, kikuvutie cha kwako. Si sare ya kanisa hiyo? Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Nzige amesema kwa Biblia kuna wadudu wangapi jamani? Wanne. Tuna mdudu katika mdudu wangapi huyo? Watatu. Anaitwa nani jamani? Nzige. Tunajua kwa sababu wengi wameshapata sababu na hii. Na sisi kama kanisa la ukuu wa mfalme wa Sulemani tunataka tufanane kama nzige, tuungane pamoja. Sema amina. Haleluya. Tulianza ujenzi, yakainuka mapepo kama sita kanisani, yakatangaza taarifa kama mchungaji Fumbo anataka kutawanya kanisa, wengine waingie kwenye mashule, wengine sehemu mbalimbali. Nikaambia wazee, msijibu chochote, huwa hatujibu kauli za watu walioshindwa. Ukitaka kufaulu usiwe mnenaji sana. Ni vizuri ukaonekana mjinga, lakini uonekana akili za Mungu. Sema amina. Sema amina. Tulianza kujenga kale ka milioni 24 kalikatika kwa siku mbili kakaishi. Alafu Mungu alivyo ajabu, akanunulia tajiri mmoja Muislamu, akanikopesha vifaa vya thamani ya milioni 150. Alafu kila Jumapili tunachanga tunalipa. Hatudai mpaka leo. Pige Mungu makofi. Alafu akaninunulia mwingine kijana mdogo tu, akanipa mabenchi yote, akanipa madirisha yote, akanipa kila kitu. Piga hesabu, ninaiona 130. Alafu nikapambana, hatudai mpaka shilingi mpaka leo. Alafu akaja kunitembelea akasema, sasa tunakopesha vifaa vya kusukuma akiba. Kwa nini Mungu alifungua milango hiyo? Aliona mioyo yetu, aliona kujitoa kwetu. Bwana asifiwe. Walimimina watu mishahara kanisani, mishahara yao. Watu walidondosha mshahara, ni shahidi, mishahara yao. Mmoja akaniambia, mchungaji, natoa mshahara mzima, sijui nitaishije. Anarudi kazini, analipa malipo yake yote ambayo yalizuiliwa kwa miaka 10, akapewa. Hapa akapandishwa mshahara mara tatu. Sasa hivi ni mhasibu wa Jispa Bukoba. Na kwa nini watu walifanya? Kwa sababu walimgusa Mungu. Mke wangu tunafunga mkanda. Binti mmoja kanisani akajitolea kunisagia uji wa lishe. Ndio na mke wangu tulikuwa tunakunywa uji wa lishe kwa muda wa miezi 9. Maana huelewi posho inatoka wapi. Posho unaandikiwa na wazee, alafu na kwenda kununua simenti. Lakini nilipofika Januari kwenda Februari, Mungu akanikumbuka. Nikamwagiwa matofali ya nyumba yangu. Hivi hapa ninaongea na apartment ya vyumba visiopungua 18 inakaribia kumaliza katikati ya wenye hela, na mimi nimejitumbukiza humo. Huyo ndiye Mungu naye mhubiri habari zake. Sina uwezo, lakini Mungu anayeweza. Jamani, haleluya. Nataka nikutie moyo siku ya leo, weka akiba yako. Watu waliweka akiba kwa waganga wa kienyeji, waliweka akiba kwa wachawi, waliweka akiba kwa wachawi, waliweka akiba kwa familia. Jana jana tu kijana mmoja amekuja kwa baba yao ameuza matikiti ya shilingi milioni 2.5, amechukua milioni 2.5 amepeleka kwa mganga wa nini? Kwa mganga wa kienyeji. Umetokea mgogoro wa Sema mikono yangu imebarikiwa na Bwana. Mwambie wadudu wanne wana akili, lakini Mungu amenipa mamlaka juu yao. Ninaomba Yesu niwe na akili zaidi ya wadudu hawa wanne, katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi. Lakini jambo lingine, akiba ni wewe. Akiba ni wewe au ni mbegu unayopanda uivune wakati wa baadaye. Nimewambia ukiona watoto fulani wamefanikiwa, wazazi wao waliwekeza. Tito 3:14. Akiba ni wewe unaotenda, wewe unaofanya, wewe ambao kila mtu anaweza kuzungumza kwamba yule anastahili kupewa jambo fulani, yule anastahili kuinuliwa, yule binti anastahili kuolewa. Mabinti wengine wachoyo, yaani binti hujaolewa hutoi. Je, ukiolewa utatoa? Yaani hujaolewa hata 50,000 huwezi kutoa 50,000. Sema baba, umeoa? Ndio wenyewe wasome.
Tito 3:14 inasema, watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema.
Watu wetu hawa wajifunze kudumu katika matendo mangapi jamani? Mema. Yaani watu wetu ambao ni wewe na mimi, tujifunze kutenda mema, tujifunze kufanya mambo mazuri yatakayokumbukwa mbele ya safari, yatakayokumbuka mbele ya safari, yatakayokupandisha viwango, yatakayokutetea kwenye maisha yako, yatakayokufanikisha wewe na kizazi chako ambacho kitasema baba yetu wa zamani alifanya 1, 2, 3, na wao watembee kwenye msingi ambao uliwekwa. Msingi uliwekwa. Wema. Wewe kitu michoyo michoyo tu. Unampangia na kutembelea kesho. Mchungaji njoo Alhamisi. Wewe unanipangia utaratibu mimi? Si nimekwambia nakuja jioni. Mimi si ndo pastor wako? Sasa unataka aje mganga wa kienyeji? Mimi nimekwambia mama, leo nakuja kutembelea, baada ya kufurahi. Basi anasema, samahani mchungaji, tumekaa tumetafakari na mume wangu, tumeona uje wiki ijayo. Wewe unanipangia utaratibu. Unajua wewe ukaniongoza mimi kuja kwako. Hao ndio washirika wa kizazi hiki kizuri cha 2005. Zamani kama mtu anatembelea unaoga mara saba. Hao kusema unasafisha mpaka meno yote wanakufa. Leo unakwambia nakutembelea mchungaji, nitafikiria. Zamani tunafunga maduka, mchungaji anakuja nyumbani. Eti shangazi mchawi kabisa anakuja kutembelea, unakuja unasafisha nyumba. Akija nyumbani watoto wanaacha wote na wana. Ndugu wengine sio. Ndugu wengine sio. Na ni mwiko kuwashusha watoto kwenye kitanda wakalala wachawi. Wema! Baba wema, ukianza leo wema hapo wazee, mama anakaa vizuri. Hapo raha ni zetu sio jamani. Unataka ule mzee, nilikuwa naambia hivi, ukizeeka unatakiwa wajukuu akija kwako wakute maembe, wakute mananasi, wakute machungwa. Wanakuja kwa babu yao, wanakuta sufuria tupu, hawarudi. Na wazee mjiandae, wale watu watu naambia, mjukuu anakuja nyumbani kwako, anafika kwako, bibi unga, wanamsubiri. Bibi pipi una. Mama twende kwa bibi. Kwanza bibi yenyewe leusi ile. Raha ya ufanikiwe mzee. Sasa watu wapenda kufahamu mabambaye pale maua, mara fene fene, mara ndo hapo wanacheza vitu mbalimbali. Mama watu wamebaki wawili, hawana watu wa kulila, nikitokea nakula maisha sio mama, maisha kama kawaida. Supu supu nini? Sasa mimi na mke wangu tumekaa miezi miwili tumejipima kwamba uzee tumekaa miezi miwili hatuna mtu wetu, tumekaa wenyewe tu. Tunaruka ruka mle ndani. Tuko na mama watoto.
Washirika wakija wanalala, mshirika kuja kwa mchungaji kulala mwisho ni siku 3. Siku ya 4 peleka karibu. Nataka nikupe akili. Washirika wangu wale wazungu wanakuja mabitano na siku 3, wakimaliza safari njema hapa sabuni, safari njema. Kwa siku 3 kuja tu. Mshirika anakuja tu miezi miwili amekaa miguu juu. Wewe nina shamba kule Sanga Sanga kule eka 3 kule. Pakia kwenye gari. Jamani, amina. Sema amina.
Lazima mshirika aliyeweka akiba uzeeni lazima wana maisha mazuri, uzeeni lazima mambo yajibu, uzeeni lazima Mungu afanye, uzeeni lazima Mungu ajibu, uzeeni lazima Mungu akupe afya njema yenye kustawi. Uzee mwema, ulishaweka akiba, ulishawekeza kwenye Injili, ulishawekeza kwenye huduma, ulishawekeza sehemu mbalimbali, uliwekeza kwenye tiles, uliwekeza kwenye spika, uliwekeza kwenye kwaya, uliwekeza sehemu mbalimbali.
Wewe unamuuliza mtu mmoja, wewe umewahi kuchangia shilingi ngapi kanisani? Kila mchanga nimesafiri. Sio rahisi. Mwambie mwenzako, wewe mchanga shilingi ngapi? Usijibu, muulize tu. Nafsi yake mjibu. Mwambie mwae mchanga shilingi ngapi? Wengine watu wa migogoro gogoro kanisani. Mzee mmoja akitaka kuletea ujinga ujinga watu wakati wa kujenga, kama mzee usionekane mpaka jengo linakwisha. Nilimuita kama mzee, wewe ni msumbufu. Utatuvunja moyo, nisikuone mpaka jengo linaisha. Na ukimaliza ibada usisalimie mtu. Unamaliza tu ibada unatoka nje safari nyumbani. Mzee akamwambia, unaniangalia mimi ndio fundi. Mzee akamwambia mwelewa. Yule mzee akija kama vile amenyesha, anakaa kwenye kiti akimaliza anatembea. Maana roho zinaambukiza. Anayestahili kumsalimia ni mimi. Maana sasa mimi nimeanza kukomaa, mapepo kuniingia sio rahisi. Mzee unaendeleaje? Naendelea vizuri, ngamba hele, unaanza kukaa vizuri. Kuna wengine kanisani ni kama ambukizo la ukimwi. Hawako huru.
Yaani wanasumu, akitema cheti watu wote wanafanya tena.
Hivi umelionaje swala leo? Eti binti yangu, umelionaje swala leo? Wanasema tuchangie mfuko wa maendeleo. Sasa chakula mngekuta kwa meza za watoto. Akishachangia kaidakia, inatembea hivi, inatembea hivi, inakuja kusema, mama unaonaje? Mimi naona ni sahihi. Tunateseka sana michango. Anasema huyu haelewi chochote. Anahama tena. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako nenda na wanao kwenda. Na nenda na wanao kwenda. Mwambie tena mwenzako nenda na wanao kwenda.
Yusufu akaweka akiba. Akamwambia mfalme, tunaweka akiba. Alipoweka akiba, Yusufu ndugu zao wakapatwa na njaa.
Walienda kumwomba, hawakwenda kumwomba? Walienda. Mimi wanaambia hivi, ndugu haikukataza pale tatu. Siku ya shida nitakutafuta. Yaani kama mimi masuala ya kukatana ndugu naona kama ni mafuta tu. Wanaona huyu anajifanya ndugu ni kanisa ndio sawa. Akibana tu, kaka nataka kuja kukuza kwako, mwambie njoo. Helo nayo ilikuwa ni ya kanisa. Ya kanisa ndio. Akiba. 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 Baba mmoja ameitoa kujenga madhabahu peke yake pale 2,800,000. Akiba. Mwingine amejenga ofisi ya kwangu. Kijana mwenye akili amepata kazi nyeti. Nisema kazi nyeti watu wanaelewa. Akasema mchungaji, naomba niweke tiles, nipige plaster, nimwage mazege, nifanye jengo na choo. Sio mchungaji na washirika mnachanganya kwa choo kimoja, itifaki kwa. Hiyo wazee wa kanisa nafikiri mnaielewa. Mchungaji yuko huko, mama yuko huko, shangazi yuko huko. Alafu naishi mjini. Mchungaji anasimama anasimama mshirika toka. Sasa naye ni mwanadamu.
Kanisa inaelezea yule kijana baada ya
Kutengeneza mamangu, sasa nataka nikuombee. Njoo na mkeo mlale kwangu.
Kaenda kazini kapandishwa cheo. Sasa wewe mwenzangu na mimi hapo ulipo una kazi ya migogoro. Hiyo kwa kweli umenibariki tiles. Kanisa zuri, naomba tumpigie Mungu makofi. Kanisa la kiwango. Hivi unajua? Hili ndio kanisa kubwa la kwanza kwa Morogoro hapa yenye tiles na yenye sifa nzuri hapa. Na kanisa la ukumi nalijua ni kanisa la waombaji toka miaka ya zamani. Safi kabisa. Mmetenda haki. Ongeza makofi mengine. Hayo ni makofi ya tiles. Ongeza makofi ya Yesu. Na nikuombe Bwana Tadeo, wewe na mimi leo kwa huruma zake Mungu kapige beti gitaa. Hakuna ukubwa kwenye huduma. Kapige beti gitaa. Mimi nakuomba kabisa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, gitaa ipigwe. Hili kanisa kwa muziki na lindima. Jamani, haleluya. Muziki unakaa vizuri. Kanisa la viwango, kanisa zuri, kanisa la kisasa. Mmeweka akiba, mmejitoa sadaka zenu. Mungu wa mbinguni kama ishivyo awabariki watu wote na kuwatendea mema pamoja na watoto wenu. Watoto wa watoto wenu wafanikiwe kwenye maisha yenu, wainuliwe kwenye maisha yenu, watendewe kwa sababu mmefanya kazi. Kama wadudu ambao wakivamia shamba wanavamia, na ukumbi kwa jinsi mlivyo kwa kujenga hekalu hili. Mungu yupo na Mungu awakumbuke, na Mungu awatendee mema, na Mungu awafanikishe, awainue na kuwatendea maisha yenu yote. Na kina mama wazee, kwa jina la Bwana majeshi, watoto wenu wavalishe nguo nzuri. Sema amina. Natamani mama, sema yaani kama mama unaona sema mama mimi sikujui. Yaani mama, yaani anatakiwa siku moja anasimama mlangoni na mtoto wake mkamwana pembeni. Una mtoto wa kiume? Yupo. Sema karibia karibia. Ah, yuko chuo, wewe sio mwanafunzi. Chuo anasoma watu wazima. Mama unaingia pale. Alafu mama sio mnaogopa, unaingia unacheza na mwanao, umemshika mkono na nini. Yaani mama sema haleluya. Niliweka tiles mbili zimeleta mkamwana. Alafu unapata kamwana wenye akili. Sio kamwana wengine akiingia tu, mama mke simpendi, bora afe baba. Kufa mwenyewe. Unaambia mabaya mimi? Jamani amina. Jamani amina. Mdudu wa mwisho anaitwaje baba? Tuliingia kwenye nzige. Nini? Mjusi. Mimi mke wangu alikuwa hapendi mjusi. Mende akaingia kwenye nyumba. Kila akitengeneza dawa, mende wanarudi. Nikamwambia mke wangu, ili mende waishi lazima mjusi wazaliane. Mijusi ikiwa kwenye ndani wewe, mende hamna. Wangapi wanaamini? Mjusi ni kusafisha mazingira ya nini wapendwa? Ya nyumba. Mama kila akimwona mjusi anapiga pa. Mke anaona maiti ya mjusi. Mama mimi siwapendi kabisa mama. Inabidi hawa mende utahangaika nao sana. Waache, hawa ni walinzi. Halafu mijusi haingii kwenye nyumba ovyo. Kuna mijusi aina mbili. Kuna mijusi ya kitajiri na kuna mijusi ya kimaskini. Mijusi ya kimaskini ni mijusi nyeusi. Lakini kuna mijusi ile kama meupe meupe, ile ni mijusi ya kitajiri. Ikiingia kuna mema ya nchi yamefanya mema yameingia. Haleluya! Sema amina. Ukiona mijusi nyeusi ya porini imeingia, ile ni mijusi ya laana, haina baraka. Nenda kafanya utafiti. Lakini ukiona mijusi ile ina kichwa cheupe, kwanza imekuja kukomboa na mende na wadudu waache waishe. Hiyo ni soja kawaida tu. Mijusi. Mwambie Mungu lete mijusi nayo hii nyumbani kwangu. Soma baba. Soma rafiki yangu.
Mithali 30 mstari wa 28 nasema, mjusi hushika kwa mikono yake,
Mijusi kushika kwa wapendwa. Kushika kwa mikono yako. Baraka za mwanadamu ziko kwenye jamani. Kwenye mikono yako. Maliza baba.
lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Lakini yuko mwenye yuko nyumbani mwa nani?
Una mjusi gani kwenye nyumba yako? Mjusi wapi kwa kwenye nyumba abacho? Hata siku hata nini? Chumba kimoja unahangaika naye wa nini? Mjusi. Hao ni wadudu wangapi jamani? Wadudu wanne. Mjusi hutumia mikono yake kwa kujipatia maarifa, hutumia mikono yake kwa kuweka